Naam, karibu tena katika sehemu ya tatu na ya mwisho, kipindi ikiwa Mawimbi ya Lugha. Tunachambua kifungu cha KCPE Kiswahili mwaka 2020 nambari 31 hadi 40. Naomba tuendelee, ulikuwa umekwisha tusomea sasa.
Nilikuwa nimekwisha soma swali pamoja na majibu ambayo yalikuwa yamepeanwa pale, na hebu nikasema hivi, iwapo vile ambavyo najua tulikuwa tumeshasoma taarifa hiyo, na nafikiri natumai kwamba tuliweza kuelewa matarajio na mambo ambayo yalikuwa yakizungumziwa pale katika taarifa hiyo, lakini nikisoma majibu hapa kwa hivyo
Naam. Labda urudie kuwasomea swali ikiwa unasoma majibu tena.
naam, alisema swali hivi, swali lisema mwandishi, kisha kuna hapo majibu ambayo mwanafunzi alipaswa kupeana majibu sahihi ama jibu sahihi, samahani.
Naam. Naam.
Kwa hivyo jibu la A alisema alijithamini zaidi kwa kufahamu kufanana kwa uwezo wa tiara na wa kipungu. Na kisha B alijiamini zaidi kwa kutambua amechangia katika mafanikio yake. Cha alijasirika zaidi kwa kung'amua kwamba amehusika katika kuiboresha dunia. Na da alipumbazika zaidi kwa kufikia mbingu wakiwa watoto. Naam, hayo ndio majibu.
Naam, ukiangalia kwa muktasari ni kuwa swali hilo limetoka katika aya ya 3.
Mhm.
Mwandishi anasema yumkini, na pale anapotumia neno yumkini anatumia ni sawa na kusema huenda, yaani si swala la ukweli uliopo.
Mhm. Naam. Naam. Mhm.
Umewahi kurusha tiara kwenye uwanja wa shule, mazingira ya shuleni.
Naam. Mhm.
Huu ni mchezo ambao tuliupenda sana tukiwa watoto.
Mhm.
Nakumbuka wakati huo ningesimama katikati ya uwanja mkubwa wa michezo kijijini, samahani, uwanja mkubwa wa michezo kijijini mwetu.
Mhm. Mhm.
Ningeishika tiara yangu na kuitupa juu na irusha ipae.
Mhm.
Tiara ingepaa kwa mbwembwe.
Naam.
Yani yule mtoto anafurahia namna tiara inavyocheza, ni kama inataka kurudi chini na inapaa tena.
Mhm. Naam.
Hizo tunaziita nini? Mbwembwe.
Naam.
Yani madoido hapa na pale.
Naam. Mhm.
Alafu kisha anasema hivi, juu huko mbinguni inafika kileleni mwa mbingu, jinsi kipungu afanyavyo.
Mhm. Naam.
Kipungu ni aina ya ndege anayepaa sana.
Mhm. Naam.
Anatoka tu mara moja, ukiona ameruka, anaruka juu sana, anaenda kisha anarudi chini.
Mhm. Naam. Naam.
Unaweza kufikiria hatarudi tena, anaenda kabisa.
Mhm.
Sasa hivyo ndivyo anajaribu kulinganisha
Na akipaa hivyo hudhani kwamba atafikia mawingu.
atafikia mawingu.
Naam.
Ni kuna ile methali, angeenda juu kipungu, afikiri bingu.
Naam. Kama kipungu hafikirii mbingu. Naam.
Mtu anaweza kufikia hata kama ataenda juu kiasi gani, hawezi kufikia nini?
Naam. Naam.
Bingu kule juu.
Mhm. Naam.
Na ukiangalia pale katika hali hii, licha ya kuburudika, sasa hapo ndipo mambo yanapoanzia.
Mhm. Naam.
Ameburudika sana mwandishi kutokana na hali hiyo, yani anafurahia.
Mhm. Naam. Mhm.
Ningejihisi kana kwamba na umiliki ulimwengu mzima.
Mhm.
Kwa kufanya nini? Nimeweza kuyadhibiti maisha yangu na kukidhibiti chombo chenyewe.
Mhm.
Yani anaonyesha kwamba yeye mwenyewe anaonyesha ni kama yeye ana uwezo wa kufanya hivyo.
Naam. Mhm.
Alafu kisha anaendelea kwa kusema,
Mhm.
najua pia umewahi kushiriki katika michezo mingine ya watoto kama nilivyofanya.
Mhm.
Kumbuka ulivyojifanya wewe ni mama,
Naam.
unawapikia na kuwafumia fulana.
Mhm. Naam.
Kuwafumia.
Mhm.
Sijui kuna wakati tulikuwa tunafuma sweta kwa kutumia vijiti.
Naam. Mhm.
Sijui kama nyinyi mlisoma sayansi kimu.
Naam.
Sijui nyakati zenu. Mimi nilisoma sayansi.
Sisi mimi nikiingia ndio ilikuwa inaondoka, ilikuwa inaondolewa.
Inaondolewa katika mtaa wa elimu.
Naam.
Lakini tulikuwa tunasoma sayansi kimu mahali ambapo tulikuwa tunafundishwa namna ya kufuma sweta.
Mhm. Naam. Naam.
Kwa sisi tulianzia kwa kutumia vijiti.
Naam.
Vijiti maalum ambavyo tulikata kule misituni.
Nadhani CBC imerejesha mambo haya.
Bila shaka sasa hivi yapo.
Naam. Mhm.
Kwa hivyo sasa anasema kwamba sasa wewe hiyo ilikuwa kama inaonekana kama ni unajifanya kama mama kwa watoto wako.
Naam. Mhm.
Kumbuka ulivyoona fahali wenzako Walipokuita mama. Kwa hivyo sasa wewe ni mama.
Mhm.
Wakati mwingine kama sasa unaona watoto wakiwa pamoja, wengine wanajifanya buzi, sasa huyu naye ni mchungaji, huyu ni mzazi anaita hivi, na unachukua kijiti kidogo tu ambacho kina uchungu, unaanza kuwalimalima huku nyuma, wakisonga, unaambia wewe songa, unaingiza kwenye nini?
Naam. Mhm. Naam. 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 Naam.
Kwenye zizi.
Naam.
Hivyo ndivyo tulivyokuwa tukifanya tukiwa watoto wadogo.
Naam. Naam.
Siku hizi tazama, siku hizi wazazi wa siku hizi hawataki watoto wafanye michezo ya aina hiyo, wanasema watoto wanajichafua.
Ehe. Naam. Naam. Siku hizi ni tarakilishi.
Nafikiri mabadiliko ya kiwakati yameleta mabadiliko ambayo pengine yanaweza kuwa hasi na kuwafanya watoto wasiwe watoto.
Naam. Ehe. Naam. Naam.
Kwa hivyo sasa unaangalia kwamba anasema hivi, aliona fahari, nawe unawahimiza kuwa na nidhamu. Wewe ukiwa mama, sasa hapa mwandishi anatupa dokezi kwamba mama anafanya kazi gani?
Mm. Mhm.
Kuelekeza watoto wake katika tabia inayofaa, yaani awe na mienendo inayofaa.
Naam. Naam.
Najua nikikuuliza utaniambia kwamba michezo kama hii ilikusaidia kupalilia kipawa chako cha uigizaji.
Mhm. Naam.
Kwa sababu wakati watoto wanafanya mambo kama hayo, wanafanya nini?
Mhm.
Wanaigiza.
Naam.
Wale wana michezo ambao tunaona wakiigiza katika studio kama hii, tunaona wasanii wengi wakicheza katika ile michezo mnaopenda, walipata vipawa hivyo kutokana na uigizaji huo wa kitoto.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Sasa iwapo mzazi akiwa pale nyumbani atamzuia mtoto wake kucheza na wenzake, amemnyima nafasi ya kupalilia kipawa chake.
Mhm. Mhm.
Hilo ndio dokezo ambalo mwandishi anatupa.
Naam.
Maana ni vizuri zaidi kuelewa kifungu kabla ya kutoa majibu.
Mhm.
Ajabu, ukiniambia kwa hivi sasa wewe, samahani, haitakuwa ajabu ukaniambia kuwa hivi sasa wewe ni mwigizaji mahiri katika shule yako. Kwa hivyo sasa mwandishi anajaribu kueleza wale wanafunzi wako shuleni kwamba anatumai kwamba kutokana na kipawa hicho ama mambo yaliyofanya kupalilia vipawa vyao, sasa wanaitumia nafasi hiyo kuendeleza vipawa vyao.
Mhm. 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 Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Sasa ukiangalia sasa swali hili lilikuwa jepesi sana pia kwamba limejitokeza.
Mhm. Naam. Mhm.
Alijidhamini zaidi kwa kufahamu kufanana kwa uwezo wa Tiala na wa Kipungu.
Mm.
Sidhani hilo ndio jibu sahihi.
Naam. Mhm.
Maana hilo ni jibu la moja kwa moja, linaleta ulinganifu wa moja kwa moja ambao pale ni imetumika kimafumbo tu katika kutoa lile nini jibu.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Alijiamini zaidi kwa kutambua amechangia katika mafanikio yake.
Mhm. Mhm.
Hata jibu, hata kabla hujaambiwa jibu ni lipi, linajitokeza wazi.
Naam. Mhm.
Limempa namna ya bila shaka utaniambia kuwa wewe ni muigizaji katika shule yako.
Mhm. Naam. Naam.
Amefanya nini? Alijiamini.
Mhm.
Unaona eh?
Mhm.
Alijasirika zaidi, yani alipata ujasiri kwa kung'amua kwamba amehusika katika kuiboresha dunia.
Naam. Mm.
Hapa hakuna mahali anaiboresha dunia kwa kufanya nini?
Naam. Mhm.
Hakuna uboreshaji wa dunia.
Ni yeye mwenyewe tu.
Alijasirika ndiyo, lakini sehemu ya pili ya jibu si sahihi hata kidogo.
Naam. Mhm.
Haya, sehemu ya tatu, alipubazika zaidi kwa kufikia mbingu wakiwa watoto. Sasa angalia majibu mengine hata hana misingi yoyote.
Naam. Naam.
Kwa hivyo jibu sahihi lilijitokeza wazi.
Na hakika kuna yule ambaye alichagua hilo. Naam.
Wapo waliochagua, lakini hakuna mahali jamii ya kifungu inatueleza hivyo.
Naam. Mhm. Naam.
Naam, hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa hivyo jibu limejitokeza wazi. Naam.
Caleb wanasema hakuna ziada mbovu.
Naam.
Sina la kusema maanake ashajibu swali vizuri kabisa.
Sawa sawa.
Naomba tuendelee.
Sawa.
Nimesoma hilo la tatu.
Mhm.
Wacha nisome swali la 35.
Mhm.
Swali lasema hivi: chagua jibu ambalo si sahihi kulingana na aya ya tatu.
Mhm. Naam.
Chagua jibu ambalo si sahihi kulingana na aya ya tatu.
Mhm. Naam.
Hebu nikasome majibu haya.
Ngoja kidogo.
Naam.
Nikuchachawize kiasi.
Mhm.
Sijui kama Kevin umetambua kwamba huyu mwandishi anamwelekeza mtoto katika aya moja kwa moja.
Mhm. Naam. Mhm.
Swali likikwisha tokea hivyo, na wewe mwanafunzi uko pale shuleni unafikiria majibu ni rahisi, utakuja kupatikana.
Naam. Naam.
Huyu ni mtunzi wa aina gani?
Mhm.
Akutungie mtihani, akuelekeze kwenye aya ili wewe upate jibu sahihi.
Naam. Naam. Naam.
Hapo lazima uwazie zaidi kuhusu swala kama hilo.
Mhm. Naam. Mhm.
Huo ni mtego sasa umewekwa tayari, maana umepewa mpaka aya.
Naam.
Naam.
Mhm.
Kwa hivyo ile swali inahitaji umakinifu mkubwa zaidi.
Mhm.
Kuna aya ya kwanza na ya pili na ya tatu, na ni ile inaanza hivi: nilikumbuka asubuhi moja, samahani, nimegusia ile ambayo sio hilo, samahani.
Naam. Mhm. Umeenda kwenye kifungu kingine. Naam.
Anasema hivi: Yamkini umewahi kurusha tiara.
Mhm.
Ile aya imeanza na hiyo, ndio inahitaji jibu hilo litoke hapo, na nimekwisha isoma.
Mhm. Mhm. Naam.
Hebu tusikie majibu. Endelea Caleb.
Naam.
Naendelea kusoma hayo majibu.
Mhm.
Jibu la A, mtu anapoiga yafanywayo na wengine huwa na mafanikio mengi shuleni. B, wanajamii wanaweza kurekebisha tabia hata katika shughuli za kawaida. Cha, tuyafanyayo tukiwa watoto baadaye huathiri mazoea yetu. Na da, anasema kufanikiwa katika jambo ni njia ya kujenga tabia.
Aha.
Naam.
Kumbuka swali hili linahitaji jibu ambalo si sahihi
Si sahihi.
Naam.
kwa mujibu wa aya ya 3. Kwa hivyo swali la aina hii ni swali la aina gani?
Mhm.
Ni swali la ufahamu, kisha utathmini majibu ambayo umepewa.
Mhm. Mhm. Na naona pia lilikuwa na mtego.
Naam, ni
Naam.
Kuna mtego kumbe.
jibu la ufahamu.
Mhm. Naam.
Umeelewa aya hiyo imeanza na yumkini, ambayo nimeisoma sasa hivi.
Mhm. Naam. Mhm.
Mtu anapoiga yafanywayo na wengine huwa na mafanikio mengi shuleni. Mtu anapoiga yafanywayo na wengine huwa na mafanikio mengi shuleni. Hebu niulize swali.
Mhm.
Ni mambo gani haya yanafanywa na wengine? Unajua kuna maswali mengine unafaa kujiuliza ya aina gani?
Naam. Mhm.
Unajua unaweza kuwa unaiga mambo ambayo umeona si mazuri.
Kwa mfano unaiga ulevi. Naam.
Ukiiga ulevi sasa au kusema kwamba hilo ni jibu sahihi.
Kwamba umekunywa ukawa mnywaji bora.
Naam.
Naam.
Tena unaambiwa utakuwa na mafanikio mengi shuleni.
Naam.
Jibu la habari linasema hivi, wanajamii wanaweza kurekebisha tabia hata katika shughuli za
Mhm.
Kawaida.
kawaida. Bila shaka wanaweza kurekebisha hata shughuli za kawaida, wanaweza.
Mhm. Naam. Mhm.
Tufanyayo tukiwa watoto baadaye huathiri mazoea yetu.
Mhm. Naam, katika biolojia, saikolojia.
Bila shaka kwamba mtoto huyu ameshiriki katika mchezo wa baba na mama akiwa mzazi, yanaathiri tabia hiyo kwa njia gani?
Naam, naam. Mhm. Naam. Mhm.
Kwamba huyu mtu amekuwa mzazi na anawasaidia kurekebisha tabia, kama pale tulipoambiwa pale, wanajamii wanaweza kurekebisha tabia hata katika shughuli za kawaida.
Naam. Mhm. Naam. Naam. Mhm. Naam.
Shughuli ya kawaida inamfanya huyu mtu kurekebisha nini?
Mhm.
Tabia.
Naam.
Lakini ukiangalia jibu la chini linasema tuyafanyayo tukiwa watoto baadaye huathiri mazoea yetu.
Mhm.
Mazoea gani? Kuna yale mazoea kama ya uigizaji, kwamba yale yamejitokeza hata katika kama ni uigizaji umetokea.
Mhm. Naam.
Kwa sababu athari ya maisha huwa kwa njia mbili, aidha kwa njia chanya au hasi.
Mhm. Naam. Naam. Mhm. Naam.
Tukisema elimu ya chuoni imemwathiri Caleb,
Mhm. Naam. Naam.
Naam.
sasa lazima tujiulize ni kwa njia gani.
Naam.
Labda pengine alipatana na marafiki ambao ni watundu watundu, maana kukosekani watu wa aina hiyo.
Aha. Naam.
Mbegu za aina hiyo zipo.
Naam.
Zipo katika vyuo vikuu, zipo katika shule za msingi na vile vile za upili.
Naam. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba amemwepusha ndugu yetu.
Amemwepusha. Sasa kwa hivyo tunatarajia kwamba athari yake.
Naam.
Kwa hivyo pia ile neno athari pia lilikuwa na kasoro zake, kwamba lingefanya afanye nini yule mwanafunzi asielewe maana yake ni nini.
Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Ni matokeo ya jambo, aidha kwa njia hasi au chanya.
Naam. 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 Mhm. Kwa
Lakini mwandishi ametuambia kwa njia ambayo ni chanya, ndio tu ametuelekeza hapa katika kifungu chetu.
mhm. Naam. Kwa hivyo hapo tungewapa jibu lipi?
Alafu tuwape kuna
Hapo labda tungewapa kiteuzi kipi hapo wale ambao wanafuatilia?
naam, kufanikiwa katika, ngoja kidogo nimalize sasa ya jibu la dae.
Mhm. Mhm.
Kufanikiwa katika jambo ni njia ya kujenga tabia. Bila shaka ukifanikiwa katika jambo unajenga tabia.
Naam. Mhm.
Nilijihisi fahari kama nimeumiliki ulimwengu.
Mhm. Naam.
Sasa alizoea yale mazoea. Kwa hivyo jibu ambalo halikuwa sahihi ni mtu anapoiga yafanywayo na wengine huwa na mafanikio mengi shuleni.
Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Hilo jibu lina kasoro zake na tena ni nyingi.
Mhm. Naam.
Anapoiga yafanywayo na wengine, wengine ni kina nani?
Mm. Kwamba unaweza kuiga mabaya.
Mabaya.
Naam.
Unaweza kuiga mabaya.
Naweza
Naam.
Kivuka kitu kwa kitu tueleza masuala kama haya.
Kwa mfano kuiga uvutaji wa sigara, unakuwa mvutaji bora wa sigara.
Naam. Naam, Na unaona ndio letwa kama jibu la kwanza.
Naam. Naam. Naam.
Naam.
Ndugu Caleb, tunapoelekea ukingoni,
Naam.
Naam.
naashiria kwamba jua la matlai limetoa magharibi, kwa hivyo tuishilize. Naomba utoe kauli ya mwisho hapo hapo, Kudra Majazi na Majaliwa, tutarudi tena kuishiliza. Naomba utoe kauli ya mwisho.
Ningependa kushukuru sana kwa kunipa fursa hii tena kuweza kujadili na kudadavua mambo mengi ambayo yanahusiana na mitihani ya KCPE.
Naam. Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Kweli ni wazi kwamba mwanafunzi anapopewa taarifa kama hiyo achukue muda wake, asome polepole, aelewe, ndipo kabla aanze kujibu maswali.
Mhm. Naam. Mhm. Naam. Watakamilisha sehemu zilizobaki. Ilikuwa imefika swali la 34, watakamilisha na 5 hadi 40,
35, kuanzia 36.
alafu tukija tutaanza 41.
36.
Naam.
Naam. Ndugu Wangome, kauli ya mwisho tuondoke.
Naam. Tunashukuru sana katika kipindi hiki tumeweza kuchambua kifungu hiki.
Mhm.
Tunahimiza wanafunzi walio shuleni wahakikishe kwamba wanaendelea kuchambua na walimu wao, hasa karatasi za mitihani ya KCPE zilizotangulia hapo awali, zilizotungwa, zimetungwa kwa ustadi zaidi, waweze kujifunza mengi zaidi kutoka na karatasi hizo.
Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Na majaliwa tukutane papa hapa tukichambua kifungu cha pili.
Naam. Naam.
Naam.
Nawashukuru sana ndugu Caleb na ndugu Wangome kwa kubali wito wa kuja kudadavua na kuchambua kifungu hiki. Mmewafaa wengi sana.
Asante.
Na mtazamaji, ilivyo desturi, mvua ikinya hupusa, anayechonga buyu la asali hachongi mara moja, vilevile mbayuwayo akigogota hagogoti mara moja. Tumefika kwenye kiziba mkonga cha kipindi cha leo ambapo tumekuwa tukichambua kifungu nambari 41, 31 hadi 40. Papo majaliwa, Jumapili ijayo tutaangazia kifungu nambari 41 hadi 50 cha KCPE Kiswahili mwaka 2020. Na kutakia heri isiyokuwa na shari, na salia kuwa kaka Okelo Kevin.